Years after Governor Wavinya Ndeti took the helm of leadership in Machakos, she drew up a clear development agenda for the county, unveiling an ambitious program designed to catalyze positive change and setting standards for visionary leadership. Governor Wavinya outlined a framework for
Agricultural use remains a top priority for Governor Wavinya Ndeti's administration. Since assuming office, Governor Wavinya has rolled out a comprehensive program to address persistent water challenges in both rural and urban areas of Machakos County. Key milestones under her leadership include the desilting of 116 dams and the construction of 36 weirs, significantly enhancing water availability for both household consumption and agricultural use.
I've been able to construct more than 110 dams, a minimum of 2 in every ward.
These interventions have substantially improved agricultural productivity, allowing farmers to grow vegetables and staple crops more consistently. As a result, food security has been strengthened and household incomes improved, contributing to the socio-economic empowerment of communities across the county.
Ninalima sukuma kutoka kwa hii silanga. Gavana wetu alituchimbia, Gavana Wavinya inatusaidia, tunapanda sukuma wiki, nyanya, kunde, managu, kila kitu yote tunalima. Haya, tukimaliza kulima ikikuwa tunapeleka kwa soko, Tala Market, tunauza sisi wenyewe.
Kabla hii damu haijachimbwa tulikuwa na shida. Maji hata ya nyumbani, maji hata ya kujenga, maji hata ya kunyunyizia shamba. Unaona hii shamba sikuwa ninalima, hii shamba sikuwa nalima, ilikuwa imeachwa maana kulikuwa kukavu. Lakini wakati mheshimiwa wetu gavana alikuja akachimba hii maji, tunakula na hata inanywesha ng'ombe, mbuzi, wanadamu, kujenga na hata matumizi ya kifamilia.
I've also constructed 36 irrigation weirs. So we have agricultural activities going on both sides of the river. People are able to feed themselves now.
Tuko na furaha nyingi sana juu hii mradi ilipoingia, sio mimi nimenufaika peke yangu, kuko na boma zingine zimenufaika, wakaanza kulima. Kwa upande ile yangu.
Schools and farms.
I've also repaired 65 boreholes that were not working. I've equipped more than 6 boreholes and also drilling of 32 boreholes.
Tangu gavana tuletee maji, saa hii Mbiuni tunaendelea mzuri. Hata mahospitali iko na maji, Hata mashule iko na maji. Ulikuwa unaletewa maji, haujui imetolewa wapi. Unaletewa, unatumia, magonjwa ilikuwa mingi.
Na shukuru Mheshimiwa Excellence Wavinya Ndeti vile ambavyo alisikia kilio yetu kama wakaaji wa Koma, tukachimbiwa boo. Boo hilo imefanyiwa piping na maji yakapelekwa mpaka juu kwa mlima wa Koma kule juu, na maji haya yamekuja kwa pressure mpaka town hii ya Koma, na pia wakaaji wa area wamenufaika na maji haya mahali tulipo Koma Hill Market, na pia makanisa na shule ambazo ziko karibu zimenufaika na maji hayo.
Improved water access has also led to enhanced hygiene and sanitation, contributing to better public health outcomes. To further expand irrigation capacity and enable year-round farming while mitigating the effects of unpredictable weather patterns, the county has also rehabilitated several natural springs to improve community access to fresh water sources.
Watu walikuwa wanatoa huko kwa mlima pahali hii maji imetoka, na si hapa area hii yetu peke yake, area ya huko chini karibu Mwala, walikuwa wanatoka huko, walikuwa wanatoka huko saa 9 usiku wanakuja wanachota maji. Ulikuwa unakuta laini ya watu zaidi ya 50 wakingoja maji, lakini governor akaonelea sisi huruma, tukapata hii maji.
In support of institutional water sustainability, the county government has distributed 198 water tanks, each with a capacity of 10,000 liters, to public schools across Machakos. This initiative promotes rainwater harvesting at both community and household levels, ensuring continuous water supply in learning institutions and building long-term resilience. The county government has also made strategic investments in sewerage infrastructure. Major repairs have been undertaken on the Mavoko sewer line, particularly in the Daystar area, alongside the restoration her manifesto. Recognizing the critical need to eliminate dependency on relief supplies, Governor Wavinya's administration
And this has helped us to improve on crop production in Machakos County. We have also provided our farmers with the fruit seedlings.
Hapo zamani tulikuwa tunapanda tu mbegu zenye tulikuwa tunatoa kwa shamba. Unapata ukitoa tu mahindi yako, tulikuwa hii tunaita kikamba. Kuna mahindi ya kikamba. Tukitoa tunapanda tu hiyo tunarudisha. Saa hii tumeelimishwa, tunajua kuna mbegu na kuna chakula. So tunapewa mbegu zetu za mifuko, tunapanda, yield inaongezeka kabisa. Unapata kama ulikuwa unapata gunia moja, unapata kama gunia 5. Gavana wetu venye vile anatupenda, ametuma ma extension officers ambao wanakuja kupitia kwa gavana, wanatufunza venye tunaweza panda ni mbegu gani na ni mbegu wakati gani. Wanatufunza pia mvua itakuwa kiasi gani, na hii yote tunapata kutoka kwa gavana wetu Wavinya.
Again, Governor Wavinya has accelerated efforts to improve dairy farming by ensuring farmers earn more by investing in value addition in milk processing. For instance, dairy farmers in Masii have benefited with a milk processing unit, while Kambuso and Mitaboni dairy cooperatives have been provided with milk coolers.
Kabla ya kupata hii mashini ambayo iko hapa nyuma yangu ya kuchemsha maziwa, shida ile ilikuwa kubwa ni kuwa hatungeweza kuuza maziwa katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa sasa hakuna mahali ambapo hatuwezi uza maziwa.
Wametusaidia sana, wametembea na sisi kule mashambani, tumeongeza mazao, wakulima wetu wengi wameongeza mazao ya maembe na vitu vingine. Na baadaye county government ikaona ni vizuri sababu maembe yetu ilikuwa inaharibika mengi kule shambani kwa sababu soko ilikuwa ni kidogo, so wakatupatia machine na tunafurahia sana sababu huo pia umepunguza gharama ya wakulima wetu na watu wakaanza kupata pesa mingi.
Zamani tulikuwa na challenge kubwa sana, tunavuna matunda.
Pesa tunapata inatufaidi, kijiji kinasaidika, sisi tunalipa school fees na chakula. Kwa hivyo hii imekuwa ni tegemeo kwetu kama group.
Through collaboration with various donors, Governor Wavinya's administration has moved to upgrade farmers' goat breeds by distributing Gala goats breeding stocks in various parts of the county.
Hii mbuzi imetusaidia sana kwa maziwa, hatununui maziwa. Maana ikizaa mbili, we umetosha. Haya, na mbolea ya shambani tunachota nayo pia tunapeleka shambani. Hii mbolea ya mbuzi ni nzuri sana kwa kufanya miti ikue haraka, hasa miti ya matunda na chakula ya shambani. Tulikuwa nalima, wengine hatuwezi fikia fertilizer, hiyo inakuwa fertilizer yetu. Kwa hivyo tunashukuru sana hii kaunti, wacha Mungu awabariki. Sisi tunashukuru wanawake wajane kwa vile alitufanya vizuri, na tunamuomba aendelee tu, na tuko na yeye. Tukikutana na wanawake tuko na shida, tunakata mbuzi fulani, tunauza, tunagawana, wengine wanaenda wanalipa school fees.
Mwingine ananunulia mtoto nguo, wengine hawawezi lala njaa, wanakula na hiyo, maana tukiuza moja tunagawana kwa kiwango vile tulivyo.
The county government is also promoting honey production through distribution of modern beehives and assorted honey harvesting attires.
Mimi nashukuru kaunti yetu kwa vile imetusaidia sana. Hapo mbeleni tulikuwa na ile mizinga ya kienyeji na hatukukuwa tukijua venye tunaweza kuharvest asali vizuri, lakini walitusaidia wakatuletea ile mizinga ya kisasa ya mbao, wakatuletea machini ya kutoa hiyo asali, wakatuletea nguo za kuharvest. Sasa mimi nikienda kwa mizinga hata naweza kuenda mchana, naenda ninaangalia kama iko na shida, ninajua mchana. Nikiwa na hiyo mashini natoa ile asali vyua ile inatakikana na wenye wananunua. Kwa hivyo nikitoa hiyo asali ninauza rahisi, ninauza kwa haikai sana nikitafutia mteja kwa sababu iko vyua na imetolewa vizuri. Sio kama ile ya zamani tulikuwa tunatoa yote pamoja na zile vitu zingine zinachanganyikana na asali. Hii tukiharvest tunapata pesa. Hata sio pesa peke yake. Hiyo kaunti ilitutumia maofisa wakakuja wakatufunza, hata asali ni dawa, ni chakula. Hapo mbeleni nilikuwa nasumbuliwa sana na kifua, nikaambiwa dawa ni asali. Wakati nilianza kukula hiyo asali, sasa mimi ninaendelea vizuri, afya yangu ni nzuri. Nashukuru Mungu sana juu alitupatia gavana mzuri ako na maono. Juu hapo mbeleni, tuseme kwa mfano, huku kwetu mvua kuna wakati inanyeshanga inakuwa kidogo, lakini ufungaji wa nyuki penye alituelekeza sasa, ukifunga nyuki hata mvua ikinyesha kidogo, lazima miti itoe maua. Kwa hivyo hata kama chakula haitazaa, lazima upate asali juu miti imetoa maua.
Tissue culture banana suckers have also been distributed to farmers. Governor Wavinya has initiated and promoted fish farming in various sub-counties within Machakos. Dam fisheries have also not been left behind. Fish brood stocks for multiplication have been provided at the Agricultural Training Center.
We have decided to put the fish fingerlings in the dams. That is value addition. And once we put, we tell them they wait for 6 months. After 6 months, they can start harvesting. That is the chakula mezani, pesa mfukoni.
Hizi samaki gavana tuletea hapa zina faida kubwa sana. Zitakapokuwa tutakuwa na manufaa makubwa kwa sababu tutavuna, kuna vijana wetu watakuja wavune, wauzie wananchi, watajijenga.
We have collaborated a lot with the county, and we are very grateful for the support that we have gotten from the county in different areas. One, within the county of Machakos, 90% of our employees comes from Machakos. It's the local populace, and these people with time have garnered the skills and the knowledge to farm fish, and they have become a very vital system within our whole production system, because we say hardware is one thing, software, which is the people, is another thing. And it's through the support of the county and also the people within the county that we are able to do this. Yes, we have collaborated in that area of providing fingerlings to farmers and building capacity for these farmers. And through this, the farmers have been very successful. And I'm sure the record stands for itself that the production of Machakos County has increased over time because of this key project that the county is pushing. The other project that the county is pushing is also dam restocking project, where the governor has a very nice structured project, making dams for different sub-counties within the county. And then now after that, the dams are operational. Now we stock the dams with fish, and this one is sensitizing the community more and more on fish, and also giving fish as an alternative source of protein.
Governor Wavinya's administration is also keen on transforming livestock production by improving animal breed quality, by way of artificial insemination. To this end, 36 agricultural extension officers have been hired and deployed to offer technical support to farmers.
Nashukuru the county government of Machakos under the leadership of our Honorable Governor Wavinya kwa sababu ya hii exercise ya kupandilisha zile ng'ombe za zamani zikuwe ng'ombe za grade by kuweka mbegu mpya kwa ng'ombe ndio ikue izae ng'ombe ya grade. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo kazi unafanya kupandilisha Machakos County ikue na ng'ombe nzuri.
The county government has been consistent in facilitating livestock immunization initiatives in order to control and prevent diseases. Over 300,000 doses of assorted livestock vaccines so far have been distributed. Veterinary officers have been dispatched in all sub-counties to respond to livestock immunization needs. Modern slaughterhouses have also been renovated and others constructed in various regions of the county. 10 people per ward were formed. A total of 214,171 farmers are involved in the program. This initiative has served in increasing market participation and value addition for the targeted farmers in select value chains including coffee, avocado, tomato, dairy and poultry. Again, the county government has also constructed aggregation centers in Muthetheni, Ekalakala and Ndalani markets, and also supplied milling equipment to Wamunyu Farmers Care Center for value addition on green produce. Water tanks, water pumps, solar panels, knapsack sprayers, and drip irrigation kits have also been distributed to Ngumo Irrigation Farmers Group. A posho mill was issued to Digital Sisters Group in Kaiwa. The county government has also sustained provision of fruit tree seedlings for agroforestry and climate action plan. Governor Wavinya has led numerous tree planting initiatives through various collaborations with partners. Coffee production and earnings have substantially increased in the coffee growing areas of Machakos as a result of strategic intervention measures adopted to improve the efficiency of the cooperative sector.
I've given over 66,000 coffee seedlings to our farmers and also fertilizers. Here we are working on improving the quality of our coffee. We're investing also in these coffee cooperatives, providing them with solar machines.
Yeah, we are really grateful to the county government of Machakos, led by Her Excellency Wavinya Ndeti, because of the support that we have noted of recent years. We have seen production going up. Before, a coffee tree was producing less than 1 kilo per tree, and because of the collaboration that has been going on with the county government, we have seen farmers have gone back to the farms, production is coming up, and more supplies are coming into the market through this mill. So there has been a lot of involvement in the value addition. As you see, this is a value addition facility, which is meant for the benefit of the farmer.
The prices were equal. The second got half a million for men and women. The third place got 200,000 for men and women. The fourth place got 100,000 for men and women.
At the conclusion of the first edition of the tournament in December 2023, a host of youths were identified and scouted for top Kenya Premier League football clubs.
We have Lorna Faith, who joined Harambee Starlets, and she is linked to join Atletico Madrid women team in Spain. We also have Felix Mwendwa from Kaluluini, the finalist from the first edition, who joined Tusker AFC.
2023 hapo ndo nilikuwa scouted kwa na governor na nikapelekwa Kenya Police Bullets ambayo inapiga KPL. Governor wetu keep on kutuwekea hizi tournament na mayouth mjitokeze, hata mimi ni mmoja wao.
Inanisaidia sana, ilinipea exposure, nikaingia nikapata tu opportunity ya kwa among wenye wanaenda Spain.
In order to transform Machakos County into a vibrant sports tourism destination, Governor Wavinya's administration has entered into a memorandum of understanding with FKF to establish a world-class football technical center at the new Machakos City, which will serve as the new breeding ground for the next football millionaires.
We also have an ongoing ultra-modern sports complex at the city, where we are going to have an Olympic-sized swimming pool, and then we have indoor and outdoor games.
Youth in the boda boda sector have also been factored in Governor Wavinya's youth empowerment plan, where many have been trained in road safety, riding and issued with riding licenses. Beneficiaries are now able to do their business in a more secure atmosphere, devoid of fear of harassment by law enforcers. The county government is in the process of setting up a digital hub for digital skills training towards exploration of the digital economy. Through these programs, many youth will be empowered to tap into the opportunities in the digital economy by venturing into online work or even seeking jobs both locally and internationally. In the area of social welfare, Governor Wavinya Ndeti's administration has targeted vulnerable groups including widows, PWDs, and the elderly for empowerment through vision of assorted equipment for enterprise development.
Tulikuwa tu tunakuja pamoja, tunaongea about our challenge vile tuna face in society, but governor akatusurprise. Unajua kufikia mtu wa chini si rahisi, akatusurprise, akatupatia car wash na akatupatia tank. Kwa hiyo siku ilikuwa siku njema sana, tulifurahi. Unajua kupata
Ambazo zinatusaidia sana wakati wa kusanya. Kama pahali niko ni mazishi ya dada yetu, sio hapa peke yake, kila pahali hii tendi tulikuwa tunatabika sana, lakini kwa wakati huu tungali tunasaidika. Gavana amesaidia vikundi mingi.
In order to restore dignity to the less fortunate who live in deplorable conditions, the county government of Machakos, in collaboration with Habitat for Humanity Kenya, have partnered to build decent homes for vulnerable families in Mavoko, Masinga, and Matungulu sub-counties.
Maisha yangu ilikuwa sio nzuri sana. Sasa kutoka nipate ili nyumba iliyojengwa na mradi huyu, nimeona maisha yangu imebadilika, kwa sababu sasa nimehesabiwa ndani ya eneo hii ya kwa Mumo mmoja wa wale ambapo wanastahili. Hata watu wakitoka nje wakikuja hapa kwangu, watakuja kuniona na waseme tumeona nyumba moja kwa mtu mmoja ule ambapo amejengewa na gavana.
Sikuwa na nguvu naweza jijengea hiyo nyumba.
Hadi mvua ishe ndio upate usingizi. Namshukuru Gavana Wavinya Ndeti kwa nyumba ilikuwa inajengewa nyanyangu, lakini amefariki, lakini itatusaidia kama familia, tutakaa hapo, na kama mama amefanya vizuri, tuishi kama familia zingine.
In order to create a safe haven for victims of aggravated gender-based violence and related vices, Governor Wavinya has established a GBV center in Machakos, which is now complete and operational. The victims undergo counseling and are supported to integrate back into society.
People who have been abused, they come there, we take care of them, they stay there, they get counseled, they get treatment, we give them conducive environment, it is well equipped, then we allow them to move back into the community.
From agriculture to healthcare, from youth empowerment to women's leadership, from social protection to economic development, Machakos is writing a new chapter. A chapter of resilience, equity, and opportunity. Under the leadership of Governor Wavinya Ndeti, the county is not just progressing, it is thriving, united, and looking boldly toward a brighter tomorrow.